Wasiendelee na miradi yao vile inavyotakikana.
Two suspected thieves have been killed following a lynching by members of the public in the Muguga area of Kiambu County. Residents say the area has experienced rising insecurity, claiming criminals have been attacking homes at night and making away with property worth thousands of shillings. Kabete Police Commander Peter Kimotho confirmed the incident, saying police have launched investigations to establish the circumstances surrounding the killings.
Hali ya usalama huku kwetu haijakuwa sawa kabisa, kwa sababu kumekuwa na wizi. Watu wamekuwa wakidunga watu na visu. Unapata kuna watu maybe hata kama ni saa 2 unapata mwizi anatoka tu from nowhere, anakuja anakudunga kisu, unanyang'anywa mali yako, simu, handbags. So security huku imekuwa chini sana. So hiyo kitendo imefanyika leo ni watu, ni ile machungu imekuwa na watu, wamekuwa na machungu sana.
Na vile asubuhi tulipiga simu, polisi wanakwambia hapo si kwao, hapo ni Kabete. Pia hapo tunaweza taka mkubwa wa polisi Kiambu aongee na hao polisi, between polisi wa Dhamanda na polisi wa Muguga. Waache kusema ati hapo ni Kikuyu, hapo ni Kabete. Once wameitwa kuna wizi, wanakimbia. Juu saa hii hata nini raia wanaumia juu ya hiyo au
Kwangu walikata seng'enge upana wa kiasi gari inaweza pita pale, gari mbili ipitane, milango wakavunja, lakini ubaya ni kwamba hatukusikia chochote.
Kora wanakudunga kisu na wanakunyang'anya pesa ama kitu ile ambayo uko nayo. Na pia katika hii area kumekuwa na mauaji sana. Kuna mtu ametolewa pale kwa Karafat akiwa ameuliwa, na kwa reli pia kulikuwa nayo.
The government has been urged to prioritize the establishment of